Mambo vipi bro?
Safi kabisa, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Bomba kabisa, niambie.
Leo tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa album ya Vanessa Mdee. Tunavyozungumzia pia, tukimzungumzia Vanessa Mdee kwa upande kwenye muziki, hichi alichokifanya tunakizungumziaje upande
Kwanza Vanessa kama Vanessa ni msanii ambaye ana make effort katika kujitengeneza yeye kama brand yake. Ni msanii ambaye anafikiria future kuliko mziki kwa sasa. Kutaka kuangalia jinsi anavyotoa nyimbo yake kutoka nyimbo ya kwanza mpaka ya pili, kuna distance, anaona kabisa uelekeo wa mziki wake unakwenda wapi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa moja hiyo kwa upande wa Bongo Flava na kwa upande wa Vanessa. Pili, anainyanyua industry kwa ujumla. Unajua tayari tushaona anafanya collab na wasanii wakubwa kama ambavyo anafanya Diamond, kashafanya yeye na P Square. Saizi nasikia kuna track sijui namba 4 au namba 6 anafanya na Mohombi. Kwa internationally anatoka kwenye ramani kubwa sana kimuziki. Unajua pia nadhani anatumia opportunity ya kwamba alikuwaga ni MTV VJ. Kwa anaangalia connection ambazo anazokuwa nazo kuweza kunyanyua industry ya Bongo Flava. Yes.
Labda kwa upande wa wasanii wengine wa kike, labda hii inaleta picha gani?
Cha kwanza nachoweza kusema ni kwamba lazima kuwe kuna competition na kuwe kuna maboresho katika industry. Kwa hiyo cha kwanza sisemi kama inaleta picha mbaya, lakini kikubwa inaweza kuwafanya Watanzania wengine waweze kuona kwamba unaweza ukafanya. Yani you can still make an effort to everything you're doing. Yani sio kwamba tu lazima ukae usubiri labda atokee manager ndio aweze kufanya unachokifanya. Sijui nani ana manage Vanessa mpaka sasa, lakini I like the fact kwamba I see her ndo anatangulia katika kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza analeta challenge kwa wasanii wenzake na kuonyesha kwamba you don't need to sit, you need to focus on more branding yourself. Kwa sababu zamani wasanii walikuwa wanaogopa kutoa album, lakini Vanessa anajeuri, anatoa album na anataka watu wa pre-order. Kwa hiyo lazima anataka kuangalia ni watu wangapi watanunua hiyo album. Kwa atakapoiachia it means tayari anakuwa ameshajua market yake inafikia watu wangapi. Kama maybe anauza kopi 100,000, milioni 2, milioni 10, milioni 9, atajua yeye. Lakini cha fact kwamba ametengeneza mfumo kwamba kuna pre-order and then you make your money after that.
Wewe unatarajia nini kwenye hii album kwa upande wako labda?
Cha kwanza natarajia kukutana na mziki mzuri kwa sababu najua Vanessa ni mtu ambaye anatengeneza mziki mzuri. Pia nategemea kuona collab nyingi na wasanii wakubwa kwa sababu najua itampeleka katika nafasi nzuri kwa sababu tayari nishamuona anasafiri sana. Yaani mimi nimesafiri kama mara mbili kufanya show South Africa, nimekutana na Vanessa anaenda studio. Kwa hiyo inamaanisha kuna some of the songs ambazo amezirecord South Africa. Kwa hiyo nadhani maybe kutakuwa na uboresho wa mziki. Pia kuna vionjo tofauti. Wengi tunaona anaenda kuproduce nyimbo zao Nigeria, lakini nimeona ameenda South Africa na sijui na sehemu gani nyingine atakuwa ameenda. Kwa hiyo nataka kusikiliza muziki mzuri, nataka kusikiliza pia maboresho katika industry kwa ujumla, na pia najua leo kunaweza kuwa labda tukaona hata video. Nataka kuona sense of style kwa sababu Vanessa ni mtu ambaye katika upande wa mitindo pia she's very good kwenye kuchagua kitu gani anataka kukivaa.